Welcome back to this channel. My name is Diff and this is Diff Media. In the heart of Jacaranda Grounds, a quiet transformation has taken root, as you can see from this video. What was once an overlooked space has been brought to life through grassroots youth initiative, creativity, and a touch of local pride. Led by local youths like Omosh Wanawa and Omari Adundo, the community took matters into their own hands, cultivating gardens, planting trees, and building green arches to revitalize their shared environment. But this beautification project carries more than just flowers. Dominating the main wall is a vibrant mural depicting President William Ruto, complete with the iconic victory sign signaling support for a two-term presidency. Accompanied by local political slogans like two-term and bold artwork, the wall reflects a powerful mix of artistic expression, political loyalty, and community ownership. For these youth leaders, beautifying Jacaranda isn't just about paint and plants. It's about making a statement, taking pride in their neighborhood, and shaping the narrative of their community from the ground up. Right here we have Shadrack Orua, popularly known as Omosh Wanawa, and Omari Adundo. These are the guys behind the beautification of a section of Jacaranda grounds. Let them tell us what are some of the challenges they've gone through so far and why did they come up with such a good idea. Watch this video.
Sisi wote mayouth bwana, tutoke. Hatujui kesho na hakuna mtu anajua kesho itakuwa nini. Usifanye kitu ukiangalia unaangalia kulipwa. Usifanye kitu ukisema nitalipwaje. Fanya kitu ukijua kesho itatokea nini.
Tuko na ODM na UDA. Umeona hii ni ODM ya baba, UDA ya William Samoei Ruto. Omosh Jakababa o one hour ni tutam, na wacha tuingie kwa tutam yenyewe. Hii ni tutam yetu ya hapa Jacaranda, na wacha tuingie. Kuna baka na gate, na hata gate imetengenezwa yenye ukiingia lazima ulizwe unaenda wapi. Sasa hii ni ukiingia huko kuna tusukuma iko hapa, hizo zinatoka Nursery.
Nursery.
Seedbed.
Seedbed.
Haya, then ukiangalia hapa hii ni tutam, na venye imechorwa na huyu jamaa pia anachora, anajua kuchora.
Sana.
Huyu ni msanii pia mwenye ako na talent zake pia. Namba yake pia iko hapa, namba yake pia iko hapa. Hebu ukitaka akuchore venye amechora Ruto. Baadaye William Samoei Ruto, hii inafaa uangalie zaidi. Kwa hii kitu kama hii ni hapa tu peke yake iko na Nairobi mzima. Hii ndio tutam original. Ukitaka kupiga picha ni huko ndani. Pia hii ingine pia imechorwa huku tena bado ni Ruto tu. Haya, ingine pia hiyo bado ni yeye tena. Umeona venye huyu jamaa pia amemchora. Chunga usikanyage nyanya. Pia ni Ruto. Sasa after William Samoei Ruto pia pande hii ingine pia utaangalia tumeweka kuna maembe pia iko hapa, tumeweka miti pia iko vitunguu pia.
Singapore land.
Watermelon iko, watermelon pia, machungwa pia tuko nani. Melon pia natoka chini, na melon pia natoka chini.
Ya Kalonzo.
And pande hii ingine pia change, tukaweka color ya ODM na UDA. Huku tumeweka flowers.
ODM na UDA ndio.
So hizi flowers moja zinamaanisha nini?
Oh, huzu flowers unaona tumeweka white.
White.
White ni peace.
Peace.
Ni peace. Peace. Na tumeweka red pia.
Jubilee ama nini?
Hiyo ni danger. Hii ni danger. Hii ni danger. Hapa ndani ufaa uingie tu ovyo ovyo hivi. Hii ni rose. Kila mtu anajua rose. Wale wa love, wale wapenda nao, wale wapenzi, mnajua hii. Hii ni rose. Bado na white. Pande hii ingine pia
Naona yellow.
tuko na ODM na UDA. Umeona hii ni ODM ya baba, UDA ya William Samoei Ruto. So hapa pia tumeweka tunapenda Ruto na tunakumbusha pia Raila, party yetu. UDA ni mingi, juu UDA ndio serikali. Utaona UDA ni mingi zaidi. So every Sunday kama unataka kupiga picha huku, kuna msanii huyu kiona amekung'olea macho, yeye ndiye analinda hapa. Yeye ndiye analinda hapa. Nitafika kwa masaa yake tena bado. Hii ni ile bado mwana moja.
Ogaka.
Hii ni ogaka, ogaka kwa Kiswahili.
Ni ogaka. Ni ogaka.
Ogaka kwa Kiswahili ni ogaka, ogaka.
Gatas. Eh?
Ilo aloe vera, yawa, aloe vera. Yawa.
Hiyo sio Kiswahili.
Aloe vera.
Aloe vera ni Kizungu.
Na tena tukaongeza UDA.
Eh.
UDA pia tumeongeza hapo.
Eh.
Na pande hii ingine pia tumefika mwisho huku tumeweka mboga. Mboga. Sasa kwa mboga tutoke. Mboga tutoke. Huku sasa huku ni kienyeji, kienyeji kuna managu, kuna sukuma, kuna tumchicha, kuna tusuga, suga pia iko, kuna bo iko ndani na tusuga.
Haya, nazo.
Nyanya pia iko, nyanya ndogo ndogo pia tuko nayo hapa, miti na home. Usiulike home zaidi. Haya, pande hii ingine sasa, hii ni ng'ambo ingine tukifika huku. Sasa tumetoka kwa Ruto, huku ni kwa Ruto. Huku ni kwa Ruto. So sasa aya, chunga sukuma bwana. So tumetoka kwa Ruto tumeingia kwa Raila. Sasa huku ni kwa Raila. Na kwa Raila tumeweka sukuma. Na huku ni kama ni kwa baba.
Kwa juogi.
Huku ni kwa juogi, kwa juogi yote ni pande hii ingine.
Unaona baba anatulia na nyanya.
Baba pia ukitaka kujua Raila pia kwa mtu hivi hivi.
Anatulia na nyanya.
Ona tu kwa Raila penye tumeacha. Na watu wa ODM ukiangalia picha ya Ruto na ya Raila ziko tofauti. Mutatoa kitu. Hii itengenezwe pia ikuwe kama ile ya Ruto. Ona tu venye nyanya imeiva kwa Raila, ona tu. Ona venye nyanya imeiva. Raila pia tumemwekea ya white ya peace. Amani Na ya love.
Na ya love.
Alikuwa anapenda Ida zaidi. Pia yake. Then tuko na nini nyumba yetu pia permanent.
Affordable house, affordable house. Affordable house.
Hii ni permanent.
Affordable house.
Na hii ni permanent. Na hii nyumba imekula pesa mingi sana. Na nitauliza mwenye hiyo nyumba imekula ngapi? Sasa security hii kitu lazima ilindwe. Juu watu wa yalinda mwananchi si watu wazuri.
Wanaweza fahamia.
Wanaweza kuja wavamie hii kitu yetu. So hii permanent ni ya huyu jamaa rafiki yangu. Na kwanza ako na shida pia yeye. Sister yake ako mchari amekufa. Hajapelekwa ushago. So watu wenye wameona kazi yenye huyu jamaa amefanya ndio namwaga hizi maji pia mtaona venye mtasimama na yeye. Atasoma namba yake. Kama uko na kitu, ukiona kazi inafanya Ruto, ukiona kitu huyu jamaa amefanya, anafanya kitu imekubamba, atasoma namba yake. Ukikuja hapa upige picha, viti, kuna viti pia tuko nayo, tuko na viti pia tuko. So jamaa pia ni pesa pia ana.
Juu angekuwa na dosa yeye angekuwa ametengeneza hapa, imekuwa design nyingine mbaya sana. So wacha some namba yake ndio niendelee.
Namba ni 0140 28 95 73.
Ndio.
Rudia.
0140 28 95 73.
Jina italeta nani?
Na huyo sister yake
Beatrice, na jina inakuja Beatrice.
Yako.
na huyo sister yake atolewa tarehe 3.
Anatolewa tarehe 3.
Atatolewa tarehe 3, azikwa tarehe 4.
Anapelekwa nyumbani.
Nyumbani ni huko Siaya sema.
Sema.
Seme. So I think hiyo pia na hiyo bwana mpost hiyo bwana iende bwana. Nisaidie huyo jamaa.
Na ni nini ilikufanya nini ilikuinspire uka beautify hii place hivi? Unajua si kazi rahisi. What inspired you guys?
Majamaa kutengeneza, wacha tuone, wacha tukuje venye hii tunaonekana. Wacha tupite kwa sababu. Hapo ukiangalia venye hapa imetengenezwa, pale kuna kiti. Pale kuna kiti na kuna inafikaka masaa jua inawaka huku mbaya sana. Na unapata hiyo kuta inazuia nini? Inazuia jua. Sio ndio tulikuja tukatengeneza tukasema hapa tunaweza tengeneza kiti yenye mtu anaweza kuja apumzike. Then tukasema hapa inafaa, tunapenda rais wetu William Samoei Ruto. Tukasema hapa pia wacha tuchore nani? Tuchore Ruto. So mwenye alitufanyia hii kazi, I think kila mtu anaona alifanya kazi nzuri. Pia kijana yetu pia unaona pia anafanya kazi nzuri. Sisi pia tuna deal na yeye vizuri. Na sio hapa peke yake. Miti nayo imepandwa mpaka huko side nyingine. I think kama unaangalia huko pia utaona mpaka ndizi nini zimepandwa huko. So I think ni hayo tu.
Na maybe unaweza tuambia maybe hii shughuli yote ilikukosti aje kutengeneza kitu ndio ikuwe vile iko leo? Hii mazingira.
Hii kitu mbele ya Mwenyezi Mungu, hii nayo imekula. Hapa imekula, hapa nayo imekula pesa mingi. Imenikula pesa, si ati nachocha, hapa imekula do. Ndio miti, ndio tuweke hizi, ndio tufanye hizi vitu, ndio niweke hizi miti zote ili nikula do. Siwezi piga hesabu ni ngapi, but nikula do. For example, kuna miti zingine nilikuwa nanunua 15 kama hizi. Kuna zingine nilinunua 1500, kuna zingine pia kuna zingine nilinunua bao bao, kuna zingine nilinunua 500, 500, 500. Siwezi sema ni ngapi, but mi pia niliingia kwa mfuko.
It's a lot of money.
Mi pia niliingia kwa mfuko. Kitu yenye naweza sema si kutumia pesa yangu ni huu kuna mtu aliofa afanya nini akatuchorea. Lakini hizi zingine yenye nimebaki sasa, hizi ni pesa zangu. Na mwenye amelinda hizo vitu ni huyu ndugu yangu, yeye ndio tuko na yeye hapa. I think hapo ukiangalia by kitu ukipea hapa kitu kama 1 year itakaa place nyingine mzuri sana. So kama wewe ni mtu wa Tutam unataka kupiga picha, kuna place nzuri ya kupiga picha.
Rudia namba.
Kuna place nzuri ya kupiga picha.
0140 28 95 73.
Na rais aliahidi kwamba maybe atakuja kujenga hapa affordable housing, kuweka colleges nini. So ni nini ungeweza kumwambia hii place anaweza ispare ikuwe tu kama recreational place?
Aha, unajua venye tumetengeneza hivi, mtu mkubwa mwenye ako na macho anajua tu, for example, huwezi haribu hizi miti, si ni kweli? For example, affordable zikijengwa hapa, wenye watakuwa priority Kizungu ya kwanza itakuwa ni sisi. Ndio hata mimi najua saa hii sifanyi kitu bure, hapana. Hata mimi niko najua nilitumia pesa yangu nikijua one day one time itarudi. For example, hata tunaomba Ruto, Ruto kuja. Vijana tuko na vijana wengi sana hapa. Vijana ni wengi, tuko na vijana wengi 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 hapa kabisa. So hii nayo imefika hapa, lakini kutoka pale kwa lami mpaka huku hao ni vijana wote. So si pia tunaonaga tu Ruto anafanya empowerment huko nje. So si pia tunaomba tu William Samoei Ruto kulingana venye kazi yenye vijana pia wanafanya vizuri. Vizuri. Unaona venye tumelinda hapa. Security iko poa. Jacaranda kitambo au kwa unaweza pita usiku.
Hapana, sisi pia tumepea polisi pia kazi rahisi. Juu mtu akiwa, for example, huyu ndugu yangu akiwa hapa hawezi fanya nini? Mtu hawezi pigwa hapo Jacaranda na akifanya nini? Akiona. Watu pia wakiona kitu kama hii iko hapa pia inakaa mzuri. So tunaomba tu William Samoei Ruto. Hapa tukipata kitu kama car wash tuweke tena hapo mbele, tutakuwa tumesaidia huyu pia ndugu yetu, si ndio? Angalau pia hiyo hii area ikifika pia yeye masaa zingine pia anapata kitu yake. Sukuma pia unaona tumeweka sukuma hapo, zingine pia bado ziko hapo kwa seed bed.
Asante.
So tutaongeza pia ziende mpaka huko 10. So sisi tunakaribisha William Samoei Ruto Jacaranda. By the way, Ruto kuja Jacaranda uone kazi mzuri yenye sisi pia tumefanya nini? Tumefanya.
Maybe ule mtu anaweza taka kureach kama Omosh, maybe atakuwa na the first time, maybe uko free kupeana namba, maybe kwa support kwa shughuli ambayo unafanya.
Aha. Kitambo nilikuwa nimeweka namba yangu kwa bio but nilitoa. Namba yangu ni 011 24 12 051. 011 24 12 051. Unipigie kwa kitu ya maana. Oh, si ati sijapeana namba yangu, unipigie tu kama maybe unataka tusaidiane kwa kitu. So ukipiga hiyo namba tutafanya nini? Tutasaidiana. Asanteni sana na Mungu abariki. So, ukitaka sukuma usilale njaa, kuja tu hapa Jacaranda utapata ras wuod Usenge, wuod Imbo ni a man and a half. Ukikuja hivi hivi pia tapita na wewe
Bochang.
Hajatuambia jina.
hivyo chami. So
Hajatuambia jina Ras. Ras, tuambie jina yako.
Jina ni Omari Adundo.
Maria Dundo. Okay.
Mimi ni mtu wa Imbo Usenge. Na kazi ifanywe. Kitu mimi naweza sema vijana mtokee area. Mtokee area, tushikane tufanye mboka. Isikuwe ni mimi peke yangu Omari ndio naangalia environment ya Jacaranda. Sisi wote mayouth bwana tutoke. Hatujui kesho na hakuna mtu anajua kesho itakuwa nini. Usifanye kitu ukiangalia unaangalia kulipwa. Usifanye kitu ukisema nitalipwaje. Fanya kitu ukijua kesho itatokea nini. Kitu mimi nasema vijana wa Soweto, usikuwe ati wewe ni kijana Kayole peke yake. Kijana yoyote bwana, kuja tupige mboka. Tufanye mboka. Mboga ziko, flower ziko, tuendelee kulima area ikae. Hivyo ndio mimi naweza sema. Na hiyo matanga yenye niko nayo, mwenye anaweza tuma kitu kidogo bwana, sister aende nyumbani. Nyumbani ni mbali, nyumbani ni huko Siaya Seme. Na kuna program yoyote. 0140 28 95 73. Yenye itafika mimi nitasema asante.
Sasa umeona huku kuna tumeweka gate. Unaweza ukicheza unaweza fanya kila kitu. Lakini msupport huyo kijana.
Yeah. Tashara.
Iko sawa?
Yes.
Term ni mbili. Na hii ni home. Karibu kwa tutam. Hii ndio kufanya makosa yote. Kesi yoyote umefanya kitu mbaya ya tutam unashikwa. Unaletwa hapa. Hapa hiyo ndio home. Na hii ndio ofisi, hii ndio ofisi yetu. So hii ndio ofisi ya tutam, sio ofisi ya UDA. Hapana, ni ofisi ya tutam.
Chama. Yaani
Ukifanya makosa yoyote, tukipata na makosa boko.
umesuluhishia hapo.
Hapa ukienda maandamano kama wewe ni mtu wa tutam na umefanya kitu mbaya kama hujatuambia
Chemba.
hapa. Ukiiba
Chemba.
hapa. So hii ndio chemba. Hii ndio chemba. Hii ndio chemba ya tutam. Na hii ndio chemba kubwa zaidi Nairobi, si hata Embakasi East, Nairobi mzima. Hii ndio home na inakaa hivi. So tunaomba sisi pia kakiti, kamesa pia tunaweza weka, tunaweza. So unaona ni home ya ukweli.
Ni kweli kabisa.
So tunataka hata Ruto akikuja hapa tunaambia rais ingia kwa boma uangalie. So Hapa pia tulikuwa tunatamani tunaweza weka miti hapa na tuweke nini, tuweke waya ama seng'enge hiyo inaweza fika Ifike level.
Ile level ile.
Oh, hata miti, hata nini, hata mbuzi
Iende.
Mbuzi ziko zinakula.
Mbuzi zifanye nini?
Zikule maua.
So karibuni sana home. Kwa Tutam ni moja na ni hii tu. Ukikuja maybe kama umefanya kazi umechoka, jua isikuchome bure, kuja tu home. Hii ndio home yetu. Sawa, na tumekaribisha kila mtu. Asanteni.